Habari wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa chaneli yetu, na leo tunaenda kupitia kuhusu madhara ya rushwa ya ngono kazini. Rushwa ya ngono ni moja kati ya rushwa ambazo sio nzuri, kwa sababu rushwa zote si nzuri mahali popote, iwe kazini, iwe nyumbani, iwe mahali popote pale, maeneo ya ibada na kadhalika. Kwa tuone madhara ya rushwa ya ngono. Kwanza, rushwa ya ngono kazini inaleta madhara yafuatayo kama upendeleo. Bosi unapoomba au kupatiwa rushwa ya ngono na mfanyakazi, automatically utamfanyia upendeleo kwa sababu utahitaji yule mtu aendelee kukupa, kukupa, kukupa. Kwa hivyo itasababisha upendeleo. Na vivyo unaweza kutoa upendeleo kwa sababu yule mfanyakazi ambayo amekupa ile rushwa anaweza akakwambia kwamba usiponipa hiki nitatangaza au nitaharibu kukuondolea sifa zako au reputation ambayo umejenga kwa muda mrefu. Kwa hivyo bosi anajikuta anafanya upendeleo, na hii imetokea kwa wafanyakazi wengi sana, especially wafanyakazi wa kike ambao wametoa rushwa ya ngono kwa mabosi wao. Ya pili ni kushindwa kutoa maamuzi sahihi. Bosi anashindwa kutoa maamuzi sahihi kwa sababu amepewa rushwa ya ngono na mfanyakazi. Mfanyakazi kwenye kikao akitoa hoja fulani, basi bosi anaweza akaikubali kwa sababu tu alipewa rushwa ya ngono. Kitu kingine ni kuambukizwa magonjwa kama VVU na magonjwa ya zinaa. Watu wengi sana wameambukizwa ukimwi, wafanyakazi wameambukizwa mabosi, mabosi wameambukizwa wafanyakazi ugonjwa wa ukimwi pamoja na magonjwa mengine ya ngono kama gonorea kutokana na hii rushwa ya ngono. Kitu kingine ni kushuka kwa ufanisi. Mfanyakazi anapotoa rushwa kwa bosi, yeye anaweza akaamua asije kazini, anaweza akaamua asiripoti kazini katika muda unaotakiwa, au labda anaweza kuwa yupo katika kitengo ambacho hakihusiani na mambo ya fedha, na yeye akalazimisha apangwe katika kitengo cha fedha, na kule anachoenda kufuata anafuata tu fedha. Hivyo ni kushusha ufanisi kwa sababu ile sio fani yake. Kitu kingine ambacho kinahusiana na pointi iliyopita ni ufujaji wa fedha. Ufujaji wa fedha kwa maana ya kwamba bosi anaweza akatengeneza activity ya uongo ili kuweza kujipatia fedha na kuweza kutekeleza adhma yake ya kupata ngono. Na tufahamu kwamba mtu anapokuwa na ugonjwa wa ngono, kutaka rushwa kwa njia ya ngono, basi anaweza asifanye kwa mfanyakazi mmoja akafanya kwa wafanyakazi wengi, na hii imetukia sana. Hivyo pia ni wito wetu kwamba wafanyakazi wote na mabosi wote wajitambue, wasiendekeze mambo ya ngono kazini. Wakati wa kazi ifanyike kazi na mahusiano mengine yaendelee nje na mazingira ya kazi na yasiyohusiane na mazingira ya kazi wala kazini. Hadi kufika hapo, kama kuna point unataka ujazie au una swali unataka uulize, basi unakaribishwa kwa ajili ya swali na maoni hapo chini. Hadi hapo ni mwisho kwa leo. Mimi ni mtangazaji wako MC_FR_events. Ukiwa na event yoyote, birthday, kitchen party, harusi, basi unaweza kuwasiliana nasi. Email yetu ustawiwetu@gmail.com. Asante sana.